Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa nafasi hii. Lakini kabla sijaenda kwa undani zaidi, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na uzima, na nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha na wasaidizi wake kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, kuanzia kwenye bajeti kuu walipotuwasilishia ilikuwa nzuri, ina mwelekeo wa kutatua hoja na shida za Watanzania, lakini kwenye hii sheria ya fedha pia imejielekeza katika kutengeneza mazingira ya kukusanya pesa kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Ukiangalia hii sheria katika vifungu vingi na maelezo mengi na mabadiliko mengi, mabadiliko yaliyofanyika ni mabadiliko rafiki kwa maendeleo yetu na hoja ambazo zilikuwa zinatolewa na wabunge tangu tuanze kujadili bajeti, tangu bunge la bajeti likae, mambo mengi yamejibiwa hapa. Sasa mimi Mheshimiwa Waziri, nataka nijielekeze kwenye jambo moja, kwa hiyo nitachangia katika mahususi kwenye hii sura ya 220, kipengele cha 46 na 47. Hapa kuna hii pesa ambayo kuna hii sheria ambayo inazungumzia sheria ya barabara na hii fuel toll ambayo inazungumza kuhusu pesa shilingi 363 ambazo zinakusanywa kwenye kila lita ya mafuta, na katika hizi pesa shilingi 100 ambayo imeongezwa inakwenda moja kwa moja TARURA. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilitaka kushauri hapa. Kwanza ni shukuru serikali kwa kui-ring-fence hii shilingi 100 kwamba hii moja kwa moja inakwenda TARURA. Ina maana inabakia shilingi 263 na senti 9. Sasa hii shilingi 263 iliyobaki, kabla ilikuwa inakusanywa kabla ya kuongezwa hii shilingi 100, asilimia 30 ya hii pesa ilikuwa inakwenda TARURA, inaingia kwenye mfuko wa barabara, inakwenda TARURA. Lakini kwa mazingira ambayo ninayaona, hii shilingi 78 ambayo ni asilimia 30 ya hii shilingi 263, tusipoiwekea utaratibu mzuri, tunaweza tukajikuta tunatumia hii shilingi 100 na hii shilingi 78 ambayo tumeiacha kwenye ule utaratibu wa kawaida wa asilimia 30, ambayo sheria katika kipengele A ambacho tumekirekebisha imeeleza kwamba waziri kwa kushauriana na waziri wa TAMISEMI wataamua namna ya kutumia hii shilingi 263, lakini sisi tunasema ni asilimia 30 kwa 70 baina ya TANROADS na TARURA. Sasa mimi nilikuwa nina pendekezo, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba hii asilimia 30 na yenyewe ambayo ni shilingi 78 tuijumlishe na shilingi 100 ziwe shilingi 178, tuziringfesi tuzipeleke moja kwa moja kwenye mfuko wa TARURA. Kwa hiyo ninapendekeza badala ya kupeleka kwenye mfuko wa barabara, kama nafasi inaruhusu na mazingira yanaruhusu, tupate mfuko wa barabara vijijini. Mfuko wa barabara vijijini uwe unapelekewa hii pesa moja kwa moja ili kuepuka matatizo yaliyokuwepo awali. Kwa sababu awali tulikuwa tunapanga bajeti za TARURA na hii ipo, lakini mara nyingi bajeti za TARURA zilikuwa hazifikii malengo.
Na mara nyingi tulikuwa tunaacha uwazi wa hii asilimia 30, shilingi 78, tunakuwa hatuna uhakika kwa asilimia zote kama yote imekwenda TARURA. Sasa ili tuwe na uhakika kwamba tumeongeza shilingi 100, tumeongeza na shilingi 78, 178 na senti 9 zote zinaenda kwenye mfuko wa barabara vijijini. Kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala la TARURA tulilipigia kelele sana kwa sababu ni swala ambalo linatoka kwa wananchi wa vijijini moja kwa moja. Barabara za vijijini hazipitiki na bajeti hizi za TARURA zilikuwa hazikizi mahitaji. Sasa tumeongeza shilingi 100 na hii 78 zote tuzipeleke kule. Lakini Mheshimiwa Waziri, hizi pesa za TARURA tunashauri kwamba sasa ifike wakati tuwe tunazipeleka kwa asilimia 100. Leo mimi ninapozungumza kwenye jimbo la Sumve tumepokea asilimia 91. Asilimia ile iliyobaki, kuna barabara za muhimu sana zimeshindwa kumaliziwa ambazo zilikuwa kwenye budget. Kuna barabara ya kutoka Nyambui kwenda Manda na barabara ya kutoka Mwitambu kwenda Kiminza zilikuwa kwenye pesa milioni zaidi ya 77 zimebaki. Lakini hili ni chomekeo kuonyesha ni kiasi gani hela ya TARURA isipowekewa utaratibu tutakuwa hatutekelezi yale matakwa ya kupeleka barabara vijijini zikapitike. Sasa tunaishukuru sana serikali kwenye upande wa TARURA. Kwa kweli mwaka huu mmetupa raha. Kama ambavyo wengi wamesema milioni 500 tumeshapewa, tumeshaahidiwa bilioni 1 huko mbele, mambo ni mazuri. Lakini sasa kwenye hili nilikuwa naomba tuweke sheria na utaratibu ambao utaifanya hii pesa moja kwa moja iende TARURA ikatumike kujenga barabara za vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Hapana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.